Mary's boy child,
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Samuel Masanja na ni diwani wa kata hii ya Nkinga. Kata ya Nkinga ni moja ya kata ambazo zinaunda ni kati ya kata 35 ambazo zinaunda halmashauri yetu ya wilaya Igunga. Niko hapa kwa maana ya kuweza kuzungumza kidogo kuhusiana na hospitali yetu ya Nkinga ya rufaa ambayo iko katika eneo langu la utawala pia. Kwanza binafsi nataka niseme kwamba tunawashukuru sana waanzilishi wa hospitali hii, japo sisi kwa vijana wadogo, lakini tumekuwa tukisimuliwa na sababu taasisi tumekuwa tunaiona. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa sababu kweli walifanya kazi kubwa tangu miaka hiyo ya 1935 36 hospitali hii ilipoanzishwa. Kwa kweli hata sisi hatukuwepo, lakini tunaamini kwamba imefanyika mchango mkubwa sana kwa maana ya maendeleo ya kata yetu ya Nkinga, sababu hata ukifuatilia huko nyuma tulikuwa wakati tunakuwa tunaambiwa kwamba hata neno Nkinga lenyewe limetokana na maneno ambayo wananchi wetu walikuwa wanashindwa kusema neno kinga. Kwa hivyo walikuwa wakija hapa wanasema tunakwenda kwenye kinga kinga, na hatimaye basi kata yetu ya Nkinga hii ikawa imejulikana kwa jina hilo. Na hata mchango wake katika jamii yetu ya Nkinga ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza yenyewe kama yenyewe hivi ilivyo leo ni tofauti sana labda ukiichukua na miaka 10 15 nyuma ilivyopita, kwa maana ya miundombinu yake kwa kweli imeboreshwa sana. Mwanzoni ilikuwa ni hospitali tu ya kawaida, na hatimaye nadhani viongozi pamoja na wadau wengine walioshiriki waliweza kukaa chini na kuona kwamba iko haja ya kuweza kuitransform hospitali hii na kuifanya kuwa hospitali ya rufaa. Lakini miaka yote kwa kweli tumeendelea kufurahia huduma mbalimbali ambazo zimeendelea kutolewa hapa, hasa huduma za kiafya. Lakini tumeendelea pia kupokea wageni mbalimbali na wataalamu mbalimbali wakija kutoa huduma hapa. Kwa hivyo sisi kama wananchi na wadau ambao tunaizunguka hospitali hii tunajivunia kwa kweli kuwa na hospitali hii. Lakini hospitali hii nadhani haishughuliki tu sana na swala zima la utoaji wa huduma, lakini yako maendeleo mbalimbali ambayo tunayashuhudia sasa katika ngazi ya kijamii ambayo kimsingi yanatokana na uwepo wa hospitali yetu hii. Ikumbuke kwamba hata watumishi wengi wanaokuja hapa wanakuja kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini tunafahamu watu wanapofanya kazi pale, wengine wanalipwa karibu wote wanalipwa mishahara na wengine wako ambao wanaamua kuwa wakazi wa hapa Nkinga. Leo hii nikiangalia maeneo mengi sana, nyumba nyingi nzuri na miundombinu mizuri imewekwa, lakini ukiangalia hata wafanyakazi ambao walikuja hapa kama watumishi wa Nkinga hospitali na mwisho wa siku wakaamua kuwa wakazi wa hapa Nkinga. Kwa hivyo maendeleo ya kijamii tunayoona kwa kweli ni makubwa sana, mitaa yetu imeongezeka. Yeah, kwa hivyo hata watu ambao kimsingi walikuwa ni watumishi hapa na wengine ambao sasa wameenda kuishi maeneo mengine, lakini iko miundombinu mbalimbali ambayo wamejenga hapa na wameiacha. Na kwetu sisi sasa kama wanankinga inatupa fursa na kuona kwamba ni maendeleo kwa kweli ya kutosha hapa kwetu. Nje tuna makazi, lakini kama nilivyosema watu wengi pia wanawekeza pia katika biashara, yako maduka mazuri sasa hivi hapa kwetu tunaona yameanzishwa. Hasa haya ni kutoka, na yameanzishwa mengi pia tuna watumishi wanaofanya katika hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga. Lakini hata wafanyabiashara wengine nao wamehamasika pia kuanzisha aina fulani au aina fulani ya huduma, kwa sababu ikumbuke kwamba hiyo ni hospitali ambayo inapokea watu wa aina tofauti tofauti, wengine wanatoka mikoani, wanatamani hata wanapokuwepo Nkinga hapa waweze kupata vitu aina fulani hivi, kwa maana ya kama huduma za kijamii. Sasa hata wafanyabiashara wetu hapa, na kwa maana na sisi wana Nkinga wengi pia wamehamasika kufungua baadhi ya aina ya biashara ambazo kwa kweli zinakuwa ni kama vivutio vya kuwafanya watu waweze kupapenda hapa kwetu Nkinga. Nikizungumzia kidogo, maana watu tunatofautiana tofautiana. Ni kweli hospitali hii ni ya rufaa na ni ya kanisa, lakini inapokea watumishi wa aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanaweza kutamani kutumia baadhi ya vitu fulani ambavyo sasa kimsingi wengine walikuwa wanalazimika miaka ya nyuma, tulikuwa tunaona wanasafiri kwenda Nzega, mtu anataka kutoka out inabidi aende Nzega, aende Igunga. Lakini wafanyabiashara wetu hapa kwa kweli wamejitahidi sana kuboresha miundombinu ambayo inawafanya sasa watumishi hawa wengi kuishia hapa kwetu na kupata huduma hizo ambazo wanazihitaji. Kwa hivyo tunaweza kuona hayo ni maendeleo kwa kweli ambayo yametokana na hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga. Lakini tunaziona pia hata taasisi nazo kuanzia hospitali yenyewe.
Inazo taasisi pale, una chuo chetu cha nursing ambacho kimsingi kweli kimekuwepo kwa muda mrefu, lakini tunaamini pia kuanzishwa kwa chuo hiki ilikuwa ni kwa sababu ya hospitali hii. Kwa yote haya kwetu sisi tunaona kwamba sasa ni maendeleo ambayo kimsingi yanapamba pia mji wetu. Hata sisi wengine wanasiasa tunaposimama kama hivi, tuna wajibu wa kujivunia kwamba jamani, hata tunapohamasisha watu kuja Nkinga tunaambia jamani, sisi pale pia tuna vyuo, tuna vitu aina mbalimbali. Kwa hiyo vyote hivi vinakuwa ni sehemu ya kuwafanya watu waje. Na uanzishwaji wa vyuo hivi vinakaribisha pia watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Tuna watu kutoka Dar es Salaam ambao ni wanafunzi, yani karibu mikoa yote Tanzania wako hapa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo manake wanatangaza pia Nkinga. Leo hii ukienda mikoa kama Arusha, Dar es Salaam, Moshi na maeneo mengine katika mikoa mikubwa Mbeya, ukizungumza kuhusiana na Nkinga kila mtu atakuuliza swali kwamba pale penye hospitali. Kwa hivyo unaweza kuona pia kumbe hospitali hii inatumika pia kama utambulisho, inatutambulisha sisi kwamba ni watu tunaotokea Nkinga. Kwa hivyo kwa maendeleo ya kitaasisi, nadhani pia vyuo kama hivyo nilivyovitaja, lakini kubwa zaidi hata taasisi za kifedha. Leo tunayo benki ya NMB hapa. Nina uhakika uanzishaji wa benki ya NMB hapa ni kutokana na nadhani yalikuwa ni mahitaji makubwa sana pia ya watumishi hospitali. Maana nakumbuka hata wakati wa nyuma iko CRDB pia nao walikuja, ambapo huduma zao pia walikuwa wanazitolea katika sehemu ya majengo ya hospitali. Hali kadhalika na benki ya NMB wana maeneo ambapo walianza kutolea huduma na hata sasa mahali walipo eneo lile ni eneo la hospitali. Kwa hivyo unaweza kuona pia ni mahusiano mazuri kati ya taasisi hizi kwa maana hospitali na benki. Walikaa chini wakazungumza na kuona kwamba iko haja ya kuwa na benki hii hapa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona pia taasisi ya NMB walikuja hapa na kuweka branch yao, na wafanyakazi sasa wanapata huduma za kibenki hapa kwetu. Na kwa sababu sasa ya uwepo wa vitu vyote hivi ambavyo nimevitaja, imekuwa sasa ni kama ni kama kivutio pia cha watu wengi kutaka kuja hapa. Maana mtu anapokuja hapa anajua kabisa pale nikienda nitapata huduma za kibenki, nitapata labda na huduma zingine ambazo nitakuwa nazihitaji pale. Kwa hiyo unaweza kuona vitu hivi vinakuwa ni sehemu kubwa sana ama ni chagiza kuja hapa. Na kuna taasisi pia kwa mfano kama za dini hizi nazo zinaanzishwa hapa nyingi. Mwanzoni makanisa pia yalikuwa mengi, lakini yote hii ni kwa sababu watu wanapokuwa wengi maana yake wanahitaji kupata huduma kama hizi, labda kama makanisa, shule. Kwa hiyo unakuta kuna makanisa pia yameongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini pia hata taasisi zetu za elimu zimeongezeka nazo tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo yote haya nadhani mwanzo wake ni uwepo wa hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga.
New King's born today, and man will live forevermore because of Christmas Day.